Ya Simba Sports Club jana alikaa aliongoza ligi na hapo hapo akatoka mkakaa sehemu yenu wenyewe.
Hey, aliongoza ligi kwa muda mfupi kwa sababu tulikuwa tunajua ana goli tatu nafikiri sisi kwa mbili wakati sisi hatujapata. Lakini kwa kuwa tulikuwa tunajua kwamba tuna wachezaji wazuri, tuna timu ambayo inaweza ikafanya chochote muda wowote, basi tulikuwa tunaamini kwamba muda wote tunaweza tukafanyaje, tukapindua. Na tunashukuru Mungu, Mudathiri Yahya basi akatupeleka kati na wengine wote wakatupeleka kati, Chama, Pacome Zouzoua, Patrick Mwenda, bwana Mwenda amewaka na yeye bwana, mbona umzungumzii?
Bonge la goli.
Hatari. Yaani sio tu bonge la goli, unaweza ukaona Pacome Zouzoua namna ambavyo anakuwa anafanya vitu pale katikati. Na hii tumewaambia, angalieni Pacome Zouzoua anafanya mazoezi yake binafsi. Wakati anajifua peke yake binafsi, nyinyi mnaangalia, alafu baadaye mtakuja kulalamika Pacome atakavyokuja kukunyanyaseni pale dimba la kati.
Mbona Benjamin Asukile alisema Pacome Zouzoua ni mchezaji wa kawaida, ila jana amekutana na wachezaji wa Tanzania Prisons walikuwa hawajui kumkaba.
Labda tumuulize yeye Benjamin Asukile, ni nani anayemuona ni mchezaji ambaye sio wa kawaida, ili atuelekeze basi tumwambie na Pacome kwamba umeambiwa mchezaji fulani ni wa kawaida. Kwa sababu nakumbuka aliwahi kumpiga chenga moja Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe, akakaa chini Zimbwe, unakumbuka eh? Ya Zimbwe ile, kwa sababu tu ni mtu ambaye naye ana mazoezi kidogo. Amngekuwa mtu kama Benjamin Asukile, yani ile ulikuwa unamkuta kaseleleka kama mtu alifunga goli anapiga selela ile, unajua? Lakini kwa sababu Zimbwe ni mtu wa mazoezi, alipopigwa chenga nyonga ile akakaa chini. Lakini kama Benjamin Asukile anayezungumza maneno hayo, ushamkuta nje ya uwanja kule. Yes, kwa lazima umheshimu. Na wao wanajua kwamba uwezo wa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans ni mkubwa sana, kwa sababu ni wachezaji ambao wanacheza, unaona kabisa hii mechi hawa watu wanatafuta goli kwa kutumia nafasi. Inatoka hapa na kwenda pale. Unaona pasi miamala ile anafanya nani alivyokuwa anafanya Daktari Alidi Aucho. Umeelewa? Dimba la kati ndio unaweza ukaona. Alafu nje kuna mtu mmoja anaitwa Duke Abuya. Ameingia naye akanafanya balaa lile lile. Bado hujamzungumzia Maxi Mpia Nzengeli, mtoto wa baba mtumishi. Bwana, watu tutawafanya vibaya tarehe 25 hawa.
Nataka salamu za kwako.
Bwana tunawataka hawa. Tunamshukuru yule aliyekamata mwizi akatuletea. Yani wewe bwana, wewe hata kwa namna yoyote pointi za mezani uchukui. Nenda Benjamin Mkapa, uweze kuchukua ubingwa hujakutana na wakina nani Pacome bwana. Kamata leta pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wewe ambaye unajijua kabisa, wewe unajijua kabisa una maradhi fulani hivi, kaa nyumbani. Kama sio kukaa nyumbani, njoo na dawa.
Ndio kalia wewe Kizinga.
Hapana, mimi silii wewe kwa timu gani? Yaani Simba hii nifunge mimi? Simba hii? Simba hii iliyopigwa na Singida? Ah, wewe. Na mimi nakwambia Simba mpaka sasa hivi Simba angekuwa kwa nafasi ya tatu. Kama marefari wangekuwa wanafanya kazi yao vyema, Simba ingekuwa nafasi ya tatu, kwa sababu nakuhesabia alikuwa ameshadondosha alama kwa JKT Tanzania, lakini akaja kupewa penalti ya kupewa na marefari. Ndio hapo unapokwenda kumpata mfungaji bora huyo Charles Ahoua. Amekuja kupewa penalti za kutosha tu baada ya kuwa anacheza na nani? Anacheza na Mashujaa. Umeelewa? Penalti nyingi za kutosha akapewa. Ndio hapo unapokuja kupata mchezaji bora, mfungaji bora ambaye anategemea penalti za kupewa. Kwa hiyo huyu ni mfungaji bora ambaye atakuwa amesaidiwa na kina Kefa Kayombo. Sio, umeelewa? Haya, unakuja kukutana na mechi nyingine ya Azam pale Amani. Ile mechi ilikuwa hawastahili kushinda kwa sababu walipewa magoli ya kupewa. Zipo mechi nyingi tukianza kuzihesabu ni nyingi sana. Kwa hapo unaweza ukakuta katika mechi zote hizo ukizitoa Simba anakuwa nafasi ya tatu. Umeelewa? Azam anapanda nafasi ya pili. Umeelewa? Na kama wangeruhusu kufungwa zile penalti tatu walizowadhulumu Singida, ina maana Simba mpaka sasa hivi angekuwa nafasi ya 4. Alikuwa anaungana na timu za shirikisho. Sio, umeelewa? Yes. Kwa kwangu mimi iko hivyo, uwezo wake ni mdogo, hana kwanza hawezi kufanya rotation ya kikosi. Unaona wachezaji ni wale wale. Tofauti na Dar es Salaam Young Africans, unaweza ukamwanzisha huyu akakupa kitu, ukamwanzisha Kibwana Shomari, ukamwanzisha Patrick Mwenda, yani unakuwa una msingi wa wachezaji, una utajiri wa wachezaji. Kwa lazima mkubali kitu kama hicho kwamba Yanga ni bora kuliko Simba. Na kitu kingine ambacho watu hawakijui kwamba tunakuelekea Engineer Hersi anataka kufanya jambo, na tumemuomba, na kupitia nafasi hii nimuombe Engineer Hersi, rais wa Dar es Salaam Young Africans, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, tunafahamu kwamba yuko Marekani. Tunamuomba Engineer Hersi, tunakuomba kama vijana wako, tunaomba urudi haraka iwezekanavyo. Hatuwezi sisi kwenda kuchukua kikombe Benjamin Mkapa bila kuwepo wewe, bila kuwepo wewe rais. Tunataka kuona rais wa vilabu vyote barani Afrika upo pale. Tunataka kuona rais wa vilabu vyote barani Ulaya na rais wa kikombe Cha UEFA, rafiki yako rais wa PSG anaona kwamba wewe unanyanyua kwapa, wakati ananyanyua kwapa ulikuwepo, na yeye anataka kuona na wewe umekinyanyua kikwapa juu. Sio uende upo Marekani, sisi tu kashangilie pekee yetu, hatutaki. Kwa hiyo tunaomba urudi, kitu kama hicho. Bado kuna jambo moja la msingi sana.
Jambo gani Kizinga?
Hili jambo nataka nitoe ushauri kwa vijana, kwa sababu mimi ni nahodha wa mashabiki. Kuna kijana wetu anaitwa Malaika wa Simba. Malaika wa Simba alifanya makosa makubwa mno. Yes, ni shabiki wa Simba, amekuwa anazungumzia mpira wa Simba na Yanga, lakini alitoka nje kidogo ya misingi, akaenda kuzungumzia maisha ya watu, akaenda kuzungumza kuhusiana na swala la upotevu wa pete ya Nandy. Nandy alizungumza kwamba amepotelewa na pete yake, pete ya harusi, pete ya ndoa, lakini kijana wetu kwa kuhitaji contact, kwa kutaka kwenda mjini, akajitokeza hadharani tena akaweka kwenye mitandao mbalimbali. Mbaya zaidi, waandishi walimfuata, akatoa maelezo na akapita mule mule tena. Mara ya kwanza akasema, mara ya pili akasema. Kwa hiyo alikwenda kuchafua maisha ya ndoa ya watu hawa wawili. Kumbuka hawa ni wasanii, ni watu maarufu sana, ni moja kati ya vioo ambavyo tuko navyo katika nchi yetu. Alikwenda kuwachafua. Kwa hiyo ni muda mrefu, nafikiri nilifanya mahojiano mwanzo kabisa wakati anashikiliwa na jeshi la polisi na kupelekwa Oysterbay. Wakati tuliko pale tunachati naye kwenye message, anasema nipo hapa kituoni na msubiri Billnass afike tawajulisha. Umenielewa? Lakini Billnass alipofika na hisi mambo alikuwa mabaya, akashikiliwa mpaka sasa hivi yuko kwenye mikono ya jeshi la polisi. Bila shaka atakuwa anataka kufanyiwa utaratibu wa kupelekwa mahakamani. Rai yangu kwa vijana wale wote ambao mnapata nafasi ya kuzungumza kama hivi, tunaomba tuchaluane katika engo ya mpira. Sisi Simba na Yanga ni watani wa jadi. Tusemane huku kwenye mpira, maisha ya watu binafsi si vyema kuyaingilia. Leo hii Malaika ana familia, labda pengine familia haimuoni, watoto hawamuoni, baba yuko wapi, kwa sababu tu ya kuingiza mawazo kichwani. Kama ningemsema Nandy binafsi kwenye ndoa yake, kwenye pete yake, ningepata contact, ningepata kwenda mjini. Sio sawa ndugu zangu, tuwe makini. Lakini pia nimepata taarifa mimi kama nahodha wa mashabiki kwamba tunahitaji mashabiki kukutana kwa lengo la kutaka kwenda kuona kama tunaweza tukazungumza na Billnass kwa lengo la kumuomba kwamba huyu amefanya makosa na tunamhitaji katika kwenda kupiga makelele yake huku kwenye engo ya mpira. Nini ambacho tutakwenda kukijua? Tutakutana mashabiki wote, kwa sababu ni shabiki mwenzetu, ni kijana wetu, amefanya makosa, tutakwenda kujua. Kwa hiyo vijana wote tuwe makini, acheni kuingilia maisha ya watu ambayo hayawahusu. Kumbuka ile ni ndoa, ni ndoa halali, sio ya vichochoroni, ndoa, ndoa kabisa. Tena unaenda kuonyesha mpaka kitu cha ndani, nguo ya ndani unaonyesha. Ndugu yetu ametufedhehesha mashabiki. Tunakwenda wapi mashabiki? Sisi ni wa Simba na Yanga, kwenye maisha ya wasanii nje ya hapo sisi hatupo. Umekwenda kudhalilisha vitu vya watu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijui atatokea mlango gani. Mashabiki wa Simba muungane katika kwenda japo hata kupeleka chai, maandazi ili aende akanywe. Baada ya hapo tutakwenda kujua, kwa sababu kwenda kuuliza nini tatizo hukatazwi. Tutakwenda tutamuona Billnass, tutakwenda kumuomba sisi mashabiki, amekosea tena amekuvueni nguo wewe na mkeo, lakini sasa tayari ameshayabananga hapo, amekosea, tunafanyaje? Umenielewa bwana? Tutakwenda kuzungumza naye. Kama itashindikana, basi sheria itafuata mkondo wake, atapelekwa mahakamani, basi atakwenda kula ugali wa serikali. Mimi bwana sitamani akale ugali wa serikali yule bwana. Bado tunamhitaji tarehe 25 ujue. Tarehe 25 tunamhitaji kwa tunafanya mpango tukamuombe Billnass.
Haina kipengele.
Malaika tunamhitaji Benjamin Mkapa. Basi tutakwenda kujua. Tuombe sana watu wa Simba, mashabiki wa Simba na wa Yanga, tutakutana kwa lengo la kuhakikisha tunakwenda kuuliza tu. Kuuliza sio kosa. Kuuliza tukienda hata kwa Billnass kumuomba, baba tunaomba, amefanya makosa na imekuwa ni funzo, umetufundisha. Tubaki kwenye mpira, tuache kuingilia maisha ya watu. Itakuwa vizuri sana. Asante sana.